Tutazungumza inshallah.
Hakuna wasiwasi na hiyo pia tutaizungumzia hiyo.
Inshallah.
Mimi niko hapa, siendi mahali, niko hapa, ofisi yangu hii hapa.
Inshallah, inshallah. Inshallah.
Sawa mzee?
Okay, inshallah. Inshallah, inshallah.
Sawa bwana.
Okay, hapa. Kwa haraka haraka tu nataka kujua maoni yako kuhusu Summertide, maoni yako kuhusu hii Summertide. Maana naona tumeona maoni ya wengi, lakini pia mmeona tumekutana na wewe pia utuambie maoni yako. Ingawa hatujuani, naona umenisalimia.
Kabisa mimi nakujua ustadhi.
Naam.
Maoni yangu bwana, kama vile tunavyoona ndugu zetu hapa wanatembea uchi na mji wetu hunu wa Malindi, kama hivyo tunavyojua ni mji wa ustaarabu, eh? Ni hivyo hatupendelei, manake hata kama watakuja wao siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, watoto wetu pia watatabiza vile vile.
Kuna Ndio hiyo sasa wengine wanasema ya kuwa tunapata faida ya kibiashara, matuktuk yanabeba watu.
Hizo ziko biashara, alhamdulillah.
Sasa wewe ukilinganisha faida ya ile biashara, income inayoingia, na watoto kuharibika, watoto wetu liko.
Afadhali kuwahifadhi watoto wetu kuliko hizo pesa.
Okay, sawa, shukran, asante bwana. Sasa hiyo itasaidia jamii kwa umechangia naye inshallah.
Inshallah. Shasema.
Sana. Asalamu, vipi hali? Mambo mazuri? Mambo sawa? Nasema vipi kuhusu maoni yako? Hii wanawake kwenda uchi nini, nasikia itafanyika tena.
Sidhani kama itafanyika kwa sababu watu wa mji wote wamekasirika na hawayataki haya mambo. Sidhani kama yatakuwa.
Alhamdulillah, shukran, baraka fik.
Jazakallah khairan.
Asante, asante. Kwa hivyo serikali ya kaunti, nyinyi ambao ndio mtakao kuweka kidole yafanyike haya, umma hautaki. Siku zote nyinyi mwasema mwafuata maoni ya wananchi, yani mwenda na wingi. Hata katika wakati wa kura huwa mwategemea nini? Wingi wa watu ndio mtu apitishwe. Na katika masala mengine ni hivyo hivyo ya kijamii, huwa mwafuata wingi wa watu. Ikiwa mwafuata kweli wingi wa watu, yani mwafuata wananchi, wananchi hawataki hayo machafu. Waislamu hawataki, Wakristo hawataki, kina mama hawataki, kina baba hawataki, vijana wote, kila ninayemkutana naye hawataki. Kwa hivyo ikiwa mteka kidole afanyike ya maovu, mtakuwa nyinyi sasa mmewafanyia khiana wananchi wenu wale ambao wamewachagua. Watu wote hapa kuuliza, asalamu alaykum, vipi hali yako? Kidogo tusalimiane, tusalimiane kidogo bwana. Nasema vipi kuhusu maoni yako kuhusu summer time ile watu kwenda uchi kwenda nini?
Sisi kama wakazi wa Malindi hapa tumepinga jambo kama hilo, na vile vile sisi wakazi wa Malindi tumekereketwa sana na roho zetu hatuzipendi. Sasa kulingana na serikali na mambo atufanyia kama kutudhulumu, maanake kama ambayo ile jambo kutulazimisha sisi kulifanya, na watoto wetu baadhi yao wanaenda pia kule, ambapo sasa ni jambo kama lile sisi twalipinga.
Asalamu alaykum, vipi hali yako? Mambo mazuri?
Kabisa.
Mkaji wa Malindi wanakuwa naona.
Sugeni kwa Malindi sana.
Oh, so unayo habari kuwa pengine huenda ikafanyika tena ile mambo ya wanawake kwenda uchi beach kule, labda maoni yako ni yapi kuhusu hili?
Ndio ilichangaza kule. Maoni yangu inshallah jambo la pinga tunapinga kabisa inshallah.
Oh.
Hatakani kabisa inshallah.
Basi watu wote hawataki bwana. Kwa hivyo serikali ya kaunti msiweke kidole, manake ile iliyofanyika muliweka kidole ikafanyika na mkaeka ulinzi kulindwa wale binadamu wanaofanya machafu walindwe, wasikatazwe. Kwa hivyo mkifanya tena mara hii itakuwa mmewadhulumu wananchi wenu wale wale wachagua. Na nyinyi mwasema mwafuata wingi wa watu, mwafuata matakwa ya nani? Ya wananchi. Ikiwa ni wananchi wa Malindi hawataki, na sio Malindi tu, Mombasa pia si hatutaki. Na si Mombasa tu, Lamu pia hatutaki.
Ndio.
Na Malindi ni wananchi wasema hawataki. Sasa hawataki, nyinyi kwani mweke lazima bwana.
Lazima tu kwa vipi? Inshallah Mungu atasaidia.
Amina, shukran.
Ushindi.
Asante, asante. Basi ndugu zangu.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.